Ya chama kwa pamoja, ili pia mwisho wa siku ni kuweka mipango mizuri ya chama chenu, lakini baadaye kujua kwamba mwelekeo wa chama cha kina mama KAWOSA unaelekeaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama cha KAWOSA kwa takwimu za mwaka jana kilionekana kukua na kuwa ni taasisi kubwa yenye mkusanyiko wa kina mama wengi katika wilaya ya Kyerwa na Karagwe, hivyo napenda kuwapa hongera sana. Kwa mujibu wa takwimu za wanachama mwaka jana 22, wanachama walikuwa 4955 na kwa mwaka huu wa 23 wanachama wameongezeka hadi kufikia 5115. Hongereni sana pia kwa wanachama, mmejitahidi kukiamini chama kwa wale wanachama wapya na kuweza kuunganika na wengine ili muweze kuwekeza na kufanya shughuli zenu za maendeleo. Wanachama pia mmejitahidi kuongeza hisa kwenye chama chenu na kukipa nguvu kwa mwaka jana. Mwaka jana tu mlikuwa na hisa zenye thamani ya milioni 335, 290, 684 kwa taarifa ambazo nilipewa, ila kwa mwaka huu mmeongeza zaidi ya shilingi milioni 145 juu ya zile hisa milioni 335. Hivyo hii inaonyesha ni jinsi gani mnakuwa, lakini japo kwa kiasi kidogo ukiangalia na wingi wa wanachama, sisi kwetu tunasema tuongeze zaidi. Akiba pia zilikuwa ni kwa shilingi milioni 101 ukilinganisha na zile ambazo zilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumeweza kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 101, 303, 914. Lakini kwa kweli nawapa hongera, ila ninawapa hongera zaidi kwa kuonyesha mwitikio wa kukopa. Sasa katika kukopa tunahitaji uwekezaji wa akiba zaidi, kwa sababu mliona kwenye taarifa ambayo mlikuwa mnasomewa hapa jinsi ambavyo mlienda tu kuchukua nje mkopo kidogo wa milioni 200, tayari tukatozwa riba zaidi ya milioni 30 na kitu, milioni 30 na kitu kama sijakosea. Lakini tungekuwa tumewekeza zaidi ya akiba zetu, ina maana sisi tungekuwa tunajikopesha fedha zetu wenyewe. Hivyo msisitizo wangu kwenu ni kuongeza akiba na hisa ili muweze kupanua wigo wa mahitaji yenu ambayo yanahudumiwa na chama hiki, kwa sababu chama hiki mtakapokuwa na mahitaji zaidi, msipokipa uwezo, ina maana tafsiri yake mnakituma kiende kikatafute nje.
Kwa majina naitwa Goret Elias, ni meneja wa SACCOS ya wanawake wa wilaya za Karagwe na Kyerwa. Napenda kumshukuru Mungu kwa mkutano wa leo. Mkutano umefana sana. Wanawake wameweza kufanya mkutano wa kisayansi. Tumeweza kupokea taarifa mbalimbali, tumeweza kupitisha taarifa za mapato na matumizi, lakini pia wanawake wanachama wa KAWOSA wameweza kusomewa taarifa ya ukaguzi wa COASCO, ukaguzi uliopita wa mahesabu yaliyopita kwa mwaka 2022, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu KAWOSA tuna hati safi, wanawake wamejipongeza, wanachama wamejipongeza na wamepata moyo wa kuendelea kufanya kazi, kuendelea kushirikiana na SACCOS yao kwa ajili ya kusonga mbele na kuwa na SACCOS bora ambayo ya sasa hivi sisi ni SACCOS bora kati ya SACCOS 20 bora Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kuwa SACCOS bora miongoni mwa SACCOS 20 bora Tanzania, tunajivunia na KAWOSA tumo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tuna imani kwamba tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kusongesha chama chetu mbele na mbele. Ninawashauri kina mama wote waje tujiunge. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukiunganisha nguvu yetu pamoja, tutaondokana na usumbufu au ambao wanaupata huko mitaani kwenda kukopa mikopo umiza. Kwa sababu kama unavyojua ushirika wanapanga mambo yao wenyewe, wanapanga riba zao wenyewe na maendeleo ya kwao wanayapanga wenyewe. Kwa hiyo ninawakaribisha sana waje wakajiunge na KAWOSA. Kama kiongozi ukifanya kazi nzuri na ukapongezwa, unajua hati safi ni kukupongeza kama kiongozi, kama mtendaji kwamba umefuata zile sheria na taratibu kwa mujibu wa sheria. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata hati safi. Lakini sio hilo tu, leo unaona leo tumefanya uchaguzi na tumeweza kupata viongozi wapya na waliokuwemo wengine wamerudi. Tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunaiongoza KAWOSA. Kuna umuhimu sana kama unavyoona wanawake zaidi ya 13,000 si haba ambao wameunganisha nguvu zao na wanaweza kukombolewa kiuchumi. Kwa hiyo ushirika udumu, na tunawashukuru sana wale walioleta wazo la kuanzisha ushirika.
Majina Wa Christina Tumoile Jafesi, natoka Nyakanongo karibu na hospitali pale. Mimi KAWOSA imeniwafika sana kwa sababu imenisaidia sana. Unakopa mkopo unakusaidia kumpeleka mtoto shuleni. Kwa kweli watoto wangu wote wamesoma vizuri, kama watoto watano tangu niingie KAWOSA. Unakopa 500,000, unarejesha kidogo kidogo, mtoto anaenda shuleni. Unakopa 100,000, mtoto anaenda shuleni. Au una bagaizi kidogo, tuna mradi mdogo mdogo, mimi na kibanda nauza nyanya, dagaa, vitunguu. Nikikopa 1,000,000 na bagaini kama 800,000 na gawagawa kwa watoto wanaenda shule, na baki 200,000, naenda Kayanga hapo nachukua nyanya, vitunguu na nini ili nipate marejesho, nisikwame kurejesha mkopo. Kabla sijajiunga na KAWOSA kwa kweli hali ilikuwa ni tete, kwa sababu ulihitaji labda kununua kitu, mfano labda ulitaka kumpeleka mtoto shuleni, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza alimaliza shule mwaka 96. Ilikuwa ni issue kupata hela kumpeleka mtoto shuleni. Unalima, wakati mwingine mvua inakosa, maharage yanaharibika, wakati mwingine hupati kahawa, kwa sababu sisi watu wengi wa vijijini kinachotusaidia sana ni kilimo. Kuvuna kahawa, ukavuna maharage ndio yanakusaidia, lakini unaweza ukalima sana, lakini kipindi kikapita, jua likapiga sana, usipate maharage, usipate kahawa. Na mtoto shuleni anahitaji karo, anahitaji mavazi, anahitaji uniform, ilikuwa ni shida. Lakini tulipopata huu mradi wa kujiunga na KAWOSA, unakopa hela yako, la msingi ni kukopa na busara, unakopa na busara ili mtoto mpeleke shuleni, alafu na wewe mwenyewe uone jinsi ya kufanya nini, ya kurejesha mkopo wasikufunge.